Tunaweza kuambiana story usiku kucha, na story haijengi nchi. Ile ambayo inajenga nchi ni kazi. Basi, na nitakuwa mfupi. Nianze kwanza kwa kuwashukuru viongozi wa Jubilee ambao tumeandamana nao, ambao wamekuja hapa leo kutoka NEC na wale wa pande hii. Kwanza kabisa mimi nachukua nafasi hii ya kipekee kutoa shukrani kwa ndugu yetu, mzee wetu ambaye alilala, Senator Karaba. Hii kazi ya kutengeneza ofisi hii na mahali hapa pa kukutana kama viongozi na wanachama wa Jubilee ilikuwa inafanywa na yeye wakishirikiana na mzee wetu hapa Mheshimiwa Wakang'ara na vice chairman wetu Bwana Weche. Na washukuru hawa viongozi wote wa Kirinyaga kwa sababu wamefanya bidii kutengeneza mahali hapa ili tuwe na mahali pa kukutana. Vile tulisema kwa wale ambao wanataka kutafuta viti, aspirants, hakuna haja sasa ya kuja Nairobi. Tukitaka kukutana na nyinyi, tukituma ujumbe, tutakuja tukutane nanyi hapa. Kwa hivyo ninamshukuru na namuombea familia ya Senator Karaba na wale watoto wake na wengine kwa kazi nzuri alitendea sisi kwa chama chetu cha Jubilee na kazi ambayo ingine imeelekea kuwa na ofisi hii tuko nayo hapa leo. Na mzee wetu Mheshimiwa Wakang'ara, ninakushukuru na viongozi wa Jubilee pande hii vile mmeshikilia chama chetu. Asubuhi nilikuwa nawaambia wale ambao wanaombea viti hapa kupitia kwa tikiti ya Jubilee kwamba huyu mzee, huyu Muriithi wa Kang'ara, it gives me a reason to believe that even in a society like this, that sometimes political practice is confused, there is a measure of morality in politics. Kwamba mtu anasimama imara, anasimama na chama in season and out of season. Wakati watu wengi walikuwa wanatoroka, wengine wanaenda hivi, hata wengine Uhuru Kenyatta amelea akawasaidia wakapata nyadhifa wakakuwa wakubwa. Wakati ulifika hata walitoroka Uhuru mwenyewe wakaenda kwingine, ama namna gani? Yeah, there are people here, fair weather friends. You know, politics is characterized by interest and fair weather friendship. Watu wa kucheka na wewe mchana, usiku wanakuchoma. Watu wa kucheka na wewe mchana, usiku wanakula kule kwa maadui na wapinzani wako. Hiyo ndio namna ya siasa ya nchi yetu hii. Lakini ukiona wazee kama huyu Mheshimiwa Weche ambao wamesimama wakati kila mtu alikuwa anahama anatoroka, lakini wao wakasema sisi tutasimama na chama, tutasimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta liwe liwalo. Kwa vijana na wale wengine sisi ambao tunakuwa na sisi ambao tunataka kuingia katika uongozi wa kitaifa, hao viongozi ni kielelezo, na mimi nawashukuru na najiunga na wale wengine wenzangu kusema huyu mzee wa Kang'ara mimi namvulia kofia kwa sababu ya uongozi wake. Pili, ni washukuru nyinyi wananchi wa Kirinyaga. Asante sana kwa makaribisho yenu. Mimi niko na mambo mingi hapa, niko na marafiki zangu wengi hapa Kirinyaga. Unajua mimi katika utumishi wangu wa umma, yule ambaye tulifanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana ni katibu wangu nikiwa katika Ministry of Interior, Dr. Karanja Kibicho, na yeye ni kutoka hapa, na nilijivunia kufanya kazi na yeye na viongozi wengi kina Senator Kibiru na wale marafiki zetu wengi ambao tumefanya kazi nao, kwa sababu tunawaenzi kwa urafiki wao na ushirikiano tumekuwa nao na uaminifu wa kufanyia kazi nchi yetu hii ya Kenya. Tabitha Wairimu, ninakushukuru. Asema you fell in love with me. Mimi nakushukuru, lakini unajua Mama Sailo alikuwa amekuja mbele, sasa matatu imejaa. Lakini nakuombea, kuna watu wengine wazuri kama mimi, hata wewe utapata mmoja hapo, alafu muendelee na hiyo maneno. Kuna vijana wako wengi hapa namna hiyo. Kwa sasa hiyo ofisi kuna Mama Sailo hapo.
Lakini asante sana Tabitha na wale wengine wote, hata mimi ninawapenda. I mean, I also love you because right back, because I think sisi wote ni vizuri tuishi kwa amani na kupendana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuweka hapa tutumikiane, tufanye kazi ya kutumikia nchi yetu kwenda mbele. Mimi nizungumza maneno matatu kuongezea, alafu tuende. Kwanza, ndio tumefungua ofisi, lakini ofisi yenyewe haiwezi kutuletea kura. Kura iko kwa wananchi. Nataka kuwaomba viongozi na wale wote ambao mko hapa mnasimamia chama chetu cha Jubilee hapa, wale ambao mnataka kutafuta kura na uongozi kupitia kwa chama hichi chetu cha Jubilee, tuanze sasa kuongea na wananchi polepole. Tutafute kura kwa wananchi na tutafute kwa unyenyekevu, tutafute polepole kwa mapenzi. Sisi kama Jubilee, sisi hatutukani mtu, hatuna shida na mtu yeyote. Siasa yetu ni siasa ya kuweka amani na siasa ya kuhimiza umoja wa watu wetu wa nchi yetu. Sisi tunataka kurudi serikali kwa sababu wakati tulikuwa kwa serikali, wananchi nyinyi mlijionea mipango ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya Linda Mama, kusaidia wakina mama. Mnakumbuka Linda Mama? Linda Mama iko siku hizi? Tuliweka mipango mzuri sana, mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapeleka shule mapesa kwa shule, capitation, watoto wetu wanasoma vizuri. Tulifanya shughuli ya usalama katika nchi yetu. Mambo kama haya ambayo tunaona hapa, eti serikali inakubalia kuagizwa kwa mchele na wakulima wako na mchele hapa Mwea, hapa Kirinyaga. Mambo kama haya, ufisadi na viongozi kujifikiria wao wenyewe vile watajitajirisha na vile watatajirika kupitia kwa kazi wanafanya ya umma. Hii mambo sisi hatukuwa nayo. Tunataka serikali ili tuhakikishe kwamba tunazingatia maslahi ya wakulima, hasa wakulima wa mchele hapa pande hii ya Kirinyaga. Mimi nawaomba, mimi nikiwa rais siwezi kukubali importation ya mchele hapa na wananchi wako na mchele kwa store hawajauza. Mambo kama haya inafanywa hapa. Lazima tuambiane ukweli. Hii corruption and mismanagement of our country na kujifanya watu wanajifanya eti ni watu wazuri na sisi tunajua yale ambayo yanafanyika. Hii mambo hatuwezi kukubali, na hiyo ndio sababu sisi tunatafuta nafasi ya kuongoza nchi yetu, tubadilishe maneno kama haya. Na wananchi mnatujua sote, hakuna haja ya kuwadanganya hapa watu wakuja hapa kubeba beba mabibilia, mnatujua ama namna gani? Mnatujua. Hata hiyo Biblia yenyewe mnasoma, wale tunasoma sisi wenyewe tunasikia inasema by their own acts you will know them. Matendo yao ndio itakufanya uwajue. Na matendo yao, si mnajua matendo yao? Sasa hata ukianza kuimbia watu mashairi kuanzia asubuhi mpaka jioni, matendo yao inasema stori yako vile wewe uko. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi tushirikiane na mtuunge mkono. Hiyo tu ndio sababu sisi tunataka kurudi kwa serikali, tunataka kuendelea kuongoza nchi yetu hii mahali tuliwachia mipango na miradi ile ilikuwa ya serikali. Hatuna vita na mtu, hatuna shida na mtu, sisi tunatafuta nafasi ya kutoa mchango kwa uongozi wa nchi yetu ili tuende mbele kwa maendeleo yetu. Kwa hivyo wananchi wa Jubilee na viongozi wa Jubilee wale mko hapa, tafadhali ninawaomba, ofisi kufungua ni sawa, ni mahali sisi tunakutana, lakini sasa tuanze kazi kamili ya kuingia mashinani, kuingia kwa vijiji, kutafuta kuongea na akina mama na vijana na wazee, kuwahimiza na kuwapembeleza, kuwaeleza kwa upole kwamba watuunge mkono. Na tukiwa katika hali hiyo, ninawaomba tafadhali, sisi Jubilee hatutaki mambo ya matusi, hatutaki mambo ya mgogoro. Kenya ni nchi ya kidemokrasia, kila mtu ana uhuru wa kuendesha chama chake. Sisi tumekuja hapa Kirinyaga kuendesha mambo ya Jubilee na tunataka kwenda mbele namna hiyo kwa amani. Na tuuze sera zetu. Vile sisi tunataka kurudi kwa serikali, turudishe Linda Mama. Vile sisi tunataka kurudi kwa serikali, tusimamie usalama vyema. Hatuwezi kukubali sisi wakora wanatembea na polisi.
Vile tunataka kurudi kwa serikali, sisi tusimamie kilimo vyema. Hatuwezi kukubali mchele kuletwa kutoka nje na wakulima wako na mchele hapa kwa store. Mambo kama hayo. Hayo ndiyo sisi tunataka kufanya. Mwisho, vijana, akina mama na wale wengine ambao mmeshirikishwa katika chama chetu hii, nimekuja kuhakikishia kwamba sisi tutafanya uchaguzi wa haki na huru, tukitafuta wale wagombea uchaguzi mwishowe ambao watabeba tikiti ya chama cha Jubilee. Na nilisema asubuhi na niseme hapa hadharani, sisi hatuitishi watu eti watuhonge, eti wewe utapata tikiti kwa sababu ni rafiki yangu ama kwa sababu wewe ni mpenzi wangu ama mambo kama hayo, ama mpenzi wa yule kiongozi na yule mwingine. Tufanye mambo ya haki na tukitendea wananchi kazi na tukienda mbele ya wananchi kwa haki, hata Mwenyezi Mungu atatubariki, atatuonekania na tutafaulu. Lakini tukigandamiza watu eti sasa sisi ni kwenda kuongea usiku, eti yule ambaye ako na hela ndiye anahonga wengine ili apate tikiti, chama chetu kitaangamia. Because how will we have candidates who can't win elections? We must have popular candidates. Kwa hivyo twende sisi wote tutembee, tuongee na hawa wananchi polepole. Tukifika wakati wa nomination, wale ambao watateuliwa, tukifanya nomination yetu ndio watabeba bendera yetu ya chama chetu cha Jubilee tukienda mbele. Na wale wengine, ikiwa kura haijatosha, hujachaguliwa kubeba bendera yetu, wewe bado ni wetu. We are one family. Haimaanishi eti wewe tutakuacha, tutaendelea kukaa pamoja na wewe na kuendelea mbele tukiwa pamoja. Ninawashukuru wote ambao mmefika, vijana, wazee, akina mama, wamama na Matiang'i. Mimi nawashukuru sana, na vile tumeagana tutapata nafasi ya kukutana tuongee mambo yetu na mipango yetu, vile tutafikia akina mama na vile tutasikiza mipango na ile miradi ya kina mama wanataka sisi tushughulikie, ili wakati tunaendelea mbele kuanza kuunda sera zetu na kujipanga kwa uchaguzi. Pia tunabeba matakwa hakika na ya kweli ya watu wetu ambao tunataka watuchague, kwa sababu uchaguzi na sisi kuwaomba kura tunaafikiana kwa mkataba ambao ni muhimu zaidi na mkataba wa kipekee. It's a very special covenant between us leaders na nyinyi wananchi. Hatutaki kuja hapa tuanze kusema mambo tu ya uongo, eti tutawafanyia hivi, tutatenda hivi, tutatenda sijui, tutatenga huko, tutaenda wapi. Na hakika ni mambo ya uongo. Sisi tunataka kusema tu mambo ya ukweli. Tuwaambie yale mambo ambayo tuna hakika majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutayatenda na tunayafanya. Kwa hivyo wakati wote tutaanza kupita hapa, viongozi wale wetu ambao wanagombea viti mbalimbali. Mimi nimefurahi. Already tayari tuko na wagombea uchaguzi 35 wamejisajili kutafuta viti vya MCA 35, na tuko na 15 ambao wanatafuta kiti ya bunge, na bado tunaendelea. Ofisi zetu ziko wazi. Karibu, we continue to register more candidates. Alafu tutakaa chini sisi wote tuzungumze, mwishowe majaliwa ya Mwenyezi Mungu tufanye process mzuri ya nomination, alafu tupate wale ambao watabeba tikiti yetu na tuende mbele wananchi tukiwa pamoja. Mimi nawashukuru na ninawahakikishia wanachama wa Jubilee, ninawashukuru sana kwa heshima ambayo nimepata kupitia kwa NEC na wale wengine kuwa mgombeaji wa uchaguzi katika kiti ya urais kupitia tikiti ya Jubilee. Yale yatakayofanyika mwaka ujao, tuseme ukweli, Mwenyezi Mungu ndiye atatuongoza, lakini tutajitolea kabisa kuhakikisha kwamba we will not let you down and we will not let the trust that you have shown us down. Kwa sababu siasa yetu nchi hii, hata hii maneno ya vyama, tayari Kenya ukiangalia unaona mwaka huu, I personally estimate that by the end of the year we will have almost 100 political parties registered in Kenya. That is more parties than almost the whole of Europe put together. Lakini parties don't mean democracy on their own. Shida tuko nayo katika siasa ya nchi yetu ya Kenya Ni uaminifu, trust, viongozi wa kuaminika na hawa wananchi. Tunaleta wananchi, tunawakalisha kwa jua vile tumewakalisha hapa leo, tunapiga piga story, tunapata kura, alafu watu wanapotea. Hiyo trust ndio imepotea kabisa. Na ninawaomba wanachama wa chama chetu hii ya Jubilee, tafadhali tutafakari haya kabisa, na viongozi wetu, tukienda kuongea na hawa wananchi, yale mambo tunapanga na tunaongea na hawa wananchi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu wakituamini, na tunaomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu watuamini, wakituamini watupee nafasi hiyo, tutende kazi kwa uaminifu na kwa njia ambayo italeta sifa hata kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tusiwe watu tu eti kazi yetu ni kuja sasa kutembea hapa, kuregarega kila mahali, kusema yale tunasema, na alafu tusikize wananchi. Ninawaomba viongozi na wale candidates wetu wa Jubilee, tuanze caucus meetings. Kama unatafuta kiti ya ward, enda kwa ward, kaa chini na wale wananchi wa ward hiyo, ongea nao pole pole, create caucuses, have conversations with the electorate. Hii maneno ya kupita pita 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 hivi namna hii ni sawa, lakini ultimately ni vizuri tujuane na tuelewane. This is a partnership kati yetu sisi viongozi na wananchi, na iwe partnership ya ukweli kwamba yale tunaongea nao, yale tunaafikiana nao ni maneno tunataka kuwatendea, na Mwenyezi Mungu akitupea hiyo nafasi tuwatendee hayo maneno. Ninawaomba tafadhali mtuombee, na wale viongozi wa kanisa ambao mlikuja hapa kutuombea tunawashukuru. Tutazidi kukaa nanyi, na wale ambao wametualika kwa misa hapa tutakuja kwa misa. Tuendelee kuomba na kumshukuru Mungu atupeleke mbele na apeleke taifa letu mbele. Sisi tuko tayari kutumikia na tuko tayari kushirikiana na wote katika utumishi wa nchi yetu hii ya Kenya, kwa sababu wale ambao tunakuwa katika vizazi hivi, jukumu letu ukilinganisha na wale ambao walipoteza maisha yao wakitafuta uhuru wa nchi hii, jukumu letu ni kidogo. Sisi tunaulizwa tujitolee, tutumikie nchi yetu kwa ukweli na haki. Wale wengine walikufa, wengine wakapoteza maisha yao. Sasa kazi kama hiyo tunaombwa ndogo ya kutumikia nchi yetu, tunawezaje kushindwa? Tujitolee hakika, ndugu zangu na dada, tuhakikishe kwamba tunayatenda yale ambayo yatasongesha nchi yetu mbele ili tuendelee kuishi kwa amani. Ninawashukuru sana kwa makaribisho yenu, kwa wakati wenu wote, na wahakikishia tutazidi kushirikiana na kutembeleana. Mwenyezi Mungu na awabariki, na mkifika nyumbani tafadhali muniombee kura kwa wale ndugu zenu na dada zenu hawako hapa. Nyinyi sasa, kwa sababu tumekutana hapa leo na mmekuja hapa, ndio mmekuwa sasa mabalozi wangu wa kwanza, wafuasi wale wa kwanza, kama wale wafuasi Yesu Kristo alikuwa anaita wa kwanza. Injili yangu itaendelea mbele hapa Kirinyaga kama nyinyi mtafanya kazi. Mnakubaliana na mimi mtapeleka injili yangu mbele? Hebu nionyeshe kwa mikono wale ambao Mungu na awabariki wakati wote, ndugu zangu na dada zangu. Ninawapenda hakika na ninawahakikishia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nikipata nafasi hiyo tutatenda vile Mwenyezi Mungu atatuelekeza na tutatenda kwa haki na ukweli kwa manufaa ya nchi yetu tukufu ya Kenya. God bless you.